Wewe huwa hukumi kama huna jipya mama.
Hamna maji, ni maji nyeupe.
Ila na kuna nyumbani pia kwa bidii
Naombea, naombea. Mwanamke mle mwili amjazajaza mbele
Lakini
Mwenzangu kama yule shosti yako
Wala simpati.
Basi ujua alofanya.
Afanya Lipi
Ujua alofanya. Yule rafiki yako yule Swaiba mdangaji.
Mdangaji kwa kuwa umemwona umemfumania wapi?
Mdangaji malaya Swaiba.
Umemfuma wapi wewe?
Namfuma, sijamfuma, amefumania. Ingekuwa ninamfuma ni mmoja, hiyo ningemia awa.
Wenzenu
Swaiba, basi sikiza, sikiza, sikiza. Jana usiku saa 2 Swaiba mwanamke usiku amekuleta hapa na mume wa mtu. Yule mke mashallah ameolewa toka kwake katulia.
Yaani mimi nakutana naye enda dukani, mwenzangu ananiambia enda dukani
Basi huko kwa kwenda dukani huko kuangalia vizuri, maanake kwa enda kwa mizeni Ala, angalia kuna kitu, angalia mwanadamu atakunyima tonge, akunyimi maneno.
Kwenda mkazua ya.
Swaiba, nakwambia wewe wako ukiweka vibaya ataenda. Wallahi nakwambia ataenda.
Namba moja yeye, kila kitu
Mama Sekulfi, mama Sekulfi ana tabia mbaya.
Tabia ambayo ulipaka wewe.
Ah, tuachane na hayo, lakini ndo alojaliwa nalo.
Na
Lakini jamani muwate hayo, sisi pia wanawake wenzio kama siri.
Mimi namstiri. Kapata data zingine moto moto, lakini pia nakudanganya.
Najuaje maana nyinyi kila siku kote maanake huko.
Manake mimi ni mnafiki sana, nenda
Utajaji tabandika ya watu. Nenda.
Nakucheki tu wewe. Hasa ndo uleta kangu mawazo.
Oho, kumbe yule ndo kakako yule.
Cheki kidogo. Kumbe dhani vipi? Kama asemavyo, chuma chako kimotoni.
Ah, shekhe, mbona dharau sasa? Vitu gani hivyo nifanyie? Ah, mbona kama vile sikusomi fresh kakaangu. Ah, mbona swaiba yangu yule, after na family friend. Eh? Yule swaiba yangu mkubwa sana.
Hili swala nalichukulia sheria mikononi mwangu. Tembea tembea, lakini uingie katika etini zangu, nitakufyeka fyeka dogo langu wewe. Tuheshimiane kabisa.
Vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Mzima kabisa wa afya. Sasa sijui na wewe vipi?
Mimi nashukuru, niko hapa nashughulika shughulika mambo yangu. Vipi kulikoni? Mbona leo mapema?
Ah, kawaida.
Hujaenda katika pilika pilika zako za maisha?
Katika mishemishe zangu nimeenda nimeshamaliza kila kitu. Unajua leo hakuna kazi ya nini vile, ndio maana nikatoka mapema. Lakini si unaelewa siku hizi kazi nani ndio yauza pale ile Juma. Akaniambia ati oh, sijui nini takukata sijui nini. Unaona? Sasa mimi nishindwa hata kumuelewa mimi. Para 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 nyingi. Nasema Huyu Juma huyu.
Juma? Aha.
Anaambia ati oh, sijui nini. Stick stick. Ah, mimi hata kashindwa stick stick nini?
Ati stiki?
Nipita na pale ati oh, nimekuona sijui nini.
Oh, kumbe bado hujaacha yale mambo yako. Ndo manake sasa nimekuelewa. Mdogo wangu Kanju. Mbona kila ninapokukanya lakini hutaki kunielewa? Tatizo nini ndugu yangu? Unajua nini? Yaani mimi Yani sichoki kukukanya ndugu yangu. Sichoki na wala sitochoka. Sawa? Sasa ninachokuambia, nakuomba, narudia tena. Tafadhali, hebu achana na haya mambo. Achana na haya mambo ndugu yangu, mke wa mtu sumu. Achana na mke wa mtu, mbona unielewi ndugu yangu?
Wajua yeye anadai, oh, siku ile bwana mimi nilipopita na pale sioni kama sijawaona bana, mimi nimewaona. No. Ati oh, nimewaona.
Mdogo wangu Kanjo, sikiza nikwambie. Achana na mke wa mtu ndugu yangu. Mke wa mtu sumu babangu. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda ndo unazidi kuingia na kuingia na kuingia. Ndugu yangu, acha haya mambo yatakuumiza. Utakuja kupotea vibaya ndugu yangu. Unaibisha familia yetu mdogo wangu. Mbona lakini unielewi?
Sawa basi, mimi mkubwa wangu bwana angalia. Naacha nende zangu nyumbani kidogo.
Sawa, lakini hebu acha, punguza ndugu yangu. Acha haya mambo unaibisha familia yetu mdogo wangu, acha haya mambo. Ah, jamani. Nani? Vipi, umtamani mama? Hmm? Unamtamani mama? Mm. Sawa. Tampigia simu basi mzungumze. Sawa baba? Tampigia simu muongee naye. Najua hata yeye huko sahii amekutamani. Mm? Mzima. Wewe hata ukumbuki watoto huko wanakutamani. Eh. Sawa basi utaongea na mtoto hapa anakutamani, asema mpigie mama niongee naye. Nikamwambia subiri basi nitampigia mama leo utaongea naye. Sasa mtoto ana Salimie mama. Salimie mama baba. Salimie. Huyo hapo ongea na yeye. Ah, haongei na wewe sijui ana nini. Vipi mke wangu, tangu umesafiri, vipi maisha yakoje huko? Eh. Sasa unafikiria kurudi lini? Kwa sababu mi naona ni mtihani kidogo kwa kukaa na hawa watoto. Mm? Mm. Mke wangu, naomba uombe ruhusa huko kazini, hata kama ni siku mbili tatu, basi uje ukae na watoto, usalimie watoto, uone wako katika hali gani, ni jinsi gani napambana nao. Sawa? Naomba uombe nafasi tu kama ni siku mbili ama tatu, alafu uje. Mi itabidi nitafute mfanyikazi, manake hata kazini siku hizi ninachelewa. Kwa sababu kwanza mpaka nishughulikie watoto asubuhi. Nijue wanakula nini asubuhi, ndo basi ndo sasa kazini naenda kuchelewa sana, so sasa kidogo inakuwa ni mtihani kwangu.
Sasa nitafanyaje? Kwa sababu mimi nimesema nifikirie kutafuta mfanyikazi kwa sababu ya kama shughuli kama hizo. Sasa naona kidogo ni mtihani kwangu, mke wangu. Wewe unanishauri nini hapo kwa mfano?
Tafuta mfanyakazi si neno, ila nachoshangaa yule mfanyakazi hata kuchanganya.
Kunichanganya?
Eh, kuchanganya labda ukamwone uje kwa njia yako na kuko pale.
Mbona una hofu mke wangu?
Na kabisa. Sasa mkikuja nipo mbali uje kwa pale na kazini wawili tu. Niambie kisha.
Na wewe usiwe na hofu. Yeye atakaa na Yes, anakaa na watoto.
Nitakuwa nafanya kazi zote.
Yeye atakaa na watoto na mi nashinda kazini kurudi kwangu jioni, na yeye anarudi zake kwake jioni. Sasa hatuna time ya kukutana na yeye kwa sababu hata lunch mimi siji. Na nampa tu majukumu yake ya nyumbani, ni jinsi gani ya kukaa na watoto, ni asubuhi lazima washughulikie watoto waende shule mapema, basi awashughulikie chakula chao cha mchana, chakula chao cha jioni, kwa sababu mimi nikitoka kazini jioni nimechoka, nianze tena kuingia jikoni mke wangu kuwapikia watoto kweli?
Naelewa, lakini sasa kama nafanya kazi za nyumbani pia itageuka iwe hadi kazi za nyumbani au?
Haiwezekani.
Kwa hakika.
Kweli mke wangu, niamini ninachokwambia.
Kama unajaribu sawa, sasa kugeuka ikakuwa kazi yao mimi kazi mengine. Kama mama kikundi.
Ah, ah, ah. Hayatatokea hayo mke wangu.
Ah, sawa, nakwambia.
Haya. Basi wakati mwema,
Sawa pia.
nakupenda ujue.
Eh?
Ninakupenda, nimekutamani. Eh? Usiku silali.
Sijali, maisha lazima tusaidiane kutafuta, unajua.
Unajua muda mwingi sana nakufikiria wewe mke wangu.
Sijali.
Yaani majukumu ya hapa nyumbani yote yananilemea. Sawa?
Sasa kufanya kazi kwa muda, fanya kusaidia kabla nije.
Haya, sawa. Mchana mwema. Bye.
Aha.
Love you, sweetheart.
Kitu.
Miss you, my darling.
Kitu uko baba.
Sawa.